Mke wa Rais Mama Janeth Magufuli ameacha tabasamu usoni mwa wazee wa wilaya ya Chato baada ya kuwamwagia misaada rukuki. Mama Magufuli aliamua kutoa msaada huo kutokana na matatizo lukuki yanayowakabili wazee hao ambayo yaliainishwa na afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Chato.
Wazee husumbuliwa na magonjwa mbalimbali ya mara kwa mara na ya muda mrefu. Ni hali ya kawaida kwa wazee walio wengi. Hali hii inahitaji uangalizi na matunzo maalum ya kitaalamu. Pamoja na ukweli huo, huduma za afya hazipatikani kwa urahisi kwa wazee walio wengi na mara nyingi ni ghali pia.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi msaada huo, Mama Magufuli amewahimiza Watanzania kuwajali na kuwapenda wazee kwa sababu nao ni sehemu ya jamii.
Tunafahamu kuwa wazee na watu wasiojiweza wanahitaji upendo, kuthaminiwa na kusaidiwa. Tukiendelea kwa moyo huu wa ushirikiano tutafika mbali, na sio tu mpaka mimi nije. Pale mnapoona pamepungua, basi kwa wazee wetu tuweze kuwasaidia. Hata jirani pale ukimwona mzee ana changamoto, basi ni vizuri kumsaidia. Ndio baraka zenyewe hizo. Nichukue nafasi hii basi kuziomba wizara, taasisi, mashirika ya ndani na nje, watu binafsi na wadau wa maendeleo tushirikiane pamoja katika kuwasaidia wazee wetu. Wazee wana changamoto nyingi sana, ikiwemo vyakula, madawa na hata upendo na kuthaminiwa.
Msaada huo wa chakula kutoka kwa Mama Janeth Magufuli umewalenga zaidi ya wazee 400 kutoka katika kata 23 za wilaya ya Chato mkoani Geita. Baadhi ya wazee hao walimshukuru mke wa rais kwa msaada huo, wakibainisha kuwa umewatia moyo wa kuona kuwa bado wanathaminiwa na kupendwa.
Tumefurahia kwa kupata huo msaada, sababu sisi hata wakati zetu, siku zetu za, yani miaka yetu imekuwa nyingi, hatuna uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Janeth, mlezi wa taifa, mama wa taifa, kwa kutuletea huo msaada.
Tumefurahi sana, maana hajatokea mtu yeyote anakaa na utawala akatukumbuka tena watu wake nyumbani. Na sisi kwa jumla, hata juzi tulikuwa tunazungumza sema wazee wa Chato wamefurahi, wamezaa mtoto ambaye amefanya nini, amewakumbuka wazee wake.
Hafla hiyo ilipambwa na burudani kadhaa ikiwamo kwaya ya Chato.